Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujaanza maudhui yetu ya leo, napenda tena kwa mara ya pili kuomba msamaha kwa jana, kwa kuwa tulikuwa tumetangaza nitazungumza jana, lakini kwa sababu nilizozieleza jana hatukuweza. Kwa hivyo imebidi tuzungumze leo. Na vile vile napenda tena kwa mara ya pili kumshukuru al-akh Dr. Khatib kwa kuijaza ile pengo kwa notisi ya muda mfupi sana. Jazahullahu khaira. Maudhu ambayo nimeitagua kwa leo na kesho insha Allah ni moja katika maudhui ambayo imetushughulisha sana sisi Waislamu katika Afrika ya Mashariki. Ni kama ile maudhui tuliyozungumza ya maulidi, tukazungumza ati maulidi ni bid'a. Miongoni mwa mambo ambayo vile vile yameleta matatizo makubwa kwa Waislamu ni haya maudhui ya leo ambayo ni je, khitma yamfikia maiti? Kuna watu ambao wasema yamfikia, kuna wasemao ni kupoteza wakati wetu tukisoma khitma au tukisoma Yasin au tukisoma Qur'ani kwa maiti wetu, hakuna kimfikiacho. Hii ndio ikhtilafu iliyoko baina ya Waislamu. Lakini kabla sijajibu suala hii, na majibu yetu ni kwamba khitma yafika kwa maiti, lakini kabla sijajibu suala hii, kwa faida ya vijana wale ambao ni watoto wetu na wadogo wao, ningependa waelewe kwamba kabla hayajaingia mizozo hii ya kukataa khitma, humu mwetu Afrika Mashariki mote watu wa madhhabi yote walikuwa wakisoma khitma. Ilikuwa habari ikitoka tu kwa mtu amekufa, moja kwa moja watu hushika misahafu kule aliko maiti, ikiwa ni joshini kule ndani, ikiwa ni nde, wakawa wasoma Qur'ani. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa hakuna azungumzaye, moja kwa moja. Na kwa zamani ilikuwa ni nadra sana kumpata mtu hajui kusoma Qur'ani. Kwa hivyo ilikuwa ni kila mtu amepakata msahafu wake amsomea yule maiti, na haswa ikiwa ni watu wake zaidi yule maiti huwa ndio zaidi. Alhasil huwa hakuna kipindi baina ya kufa yule mtu mpaka kupelekwa msikitini kuswaliwa ambapo akosa kusomewa Qur'ani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na lau yatokea yule maiti ikawa atalala mpaka kesho, amekufa mathalan saa za jioni, wenyewe wameamua kwamba hatazikwa mpaka kesho, basi hakeshi peke yake yule maiti kama akeshavyo sasa katika baadhi ya katika majumba mengi. Ilikuwa ni usiku kucha watu watakaa pale joshini wote wamsomea Qur'ani yule maiti.
mpaka asubuhi ajakafiniwa, apelekwa msikitini. Na akipelekwa msikitini kiasi cha kungojewa, watu wasoma Qur'ani vile vile. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya kuzikwa maiti, ilikuwa ni lazima siku tatu kuwekwe khitma msikitini. Siku tatu, watu leo amezikwa maiti asubuhi, leo kutasomwa khitma, kesho kutasomwa khitma, kesho kutwa kutasomwa khitma na kuhitimishwe, na patolewe sadaka kama ni kahawa, kama ni halua, lakini mradi siku tatu ilikuwa maiti lazima asomewe khitma. Na wakati mwingine ilikuwa baada ile haitoshi, na kule kaburini alikozikwa, mimi nimewahi kuwamo katika haraka hii, kule kaburini alikozikwa hupigwa hema, watu wiki nzima wakawa walala kule kule makaburini, kutwa kucha asomewa Qur'ani yule maiti. Watoto wa chuoni kwetu tutatukuliwa, basi watu wazima watakuja, lakini hawa watalala, hawa watasoma, wale wakiamka watasoma, wale waliokuwa watu watalala. Siku saba maiti atasomewa Qur'ani kaburini kwake kule. Hizi ndizo zilizokuwa kazi zilizokuwa zikifanywa. Na ilikuwa vile vile kila ikifika siku ya sikukuu, watu lazima wakumbuke maiti wao. Nyinyi mwasherehekea Idi, lakini kwanza mkimaliza swala ya Idi lazima mwende mkazuru makaburini, kila mtu akazuru maiti wake, amtilie Fatiha, amuombe dua. Na kila Alhamisi zamani ilikuwa ukienda makaburini utakuta watu wako makaburini wasomea maiti wao, mambo ambayo kwa sasa hivi hayana nguvu sana, yana nguvu sana bado kwa Mashia. Mashia ndio bado wenda Alhamisi makaburini, na baadhi ya jamaa wa Kisuni wa Kihindi ndio ambao bado wenda. Waswahili wengi wamewatupa maiti wao kiasi cha kwamba mtu hufiwa na babake au akafiwa na mamake, na ukamuuliza leo ni miaka mingapi tangu babako kufa au mamako kufa, akakwambia ni miaka 10. Naambia kweli umpata kukumbuka siku moja kumtulia Fatiha? Na mara nyingi utapata mtu atakwambia wallahi, katika miaka 10 sijadhukuru mimi kama babangu au mamangu ankufa. Hii ndiyo hali ya kusikitisha tulionayo, mbali ile kwamba mtu alikuwa lau amuota tu maiti wake katika ndoto, akiamka asubuhi mwalimu aitwa, amsomea khitma, amwombea Mungu. Ukakaa mukazungumza tu, akakumbukwa katika baraza ile, akawakumbukwa vitekesho vyake alivyokuwa, basi ile peke yake huwa moja tayari mwalimu aitwa, msomee khitma. Hii ndiyo iliyokuwa hali ya Waislamu katika Afrika ya Mashariki yote. Na jambo hili mbali ya ile dini lilikuwa na umuhimu wake kijamii, lilikuwa likileta yale mahaba na fungamano baina ya wewe na maiti wako na baina ya wewe na maiti wako na jamii kwa jumla. Yani ulikuwa mzigo wako si mzigo wako peke yako, na jamii yashirikiana na wewe katika kukuliwaza na katika kukupunguzia uzito wa ule msiba uliokupata. Kwa sababu ukija ukikuta leo wewe umefiliwa, wenzio ulioteza nao, walimu wako, mashehe wako, marafiki zako, wote wamekuja msikitini kuja kumsomea khitma maiti wako na kumwombea Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe ile raha ulinayo ndani ya mwili wako kwa kuwa pametokea jambo kama hilo, peke yake lile la kupunguzia simanzi, la kupunguzia ile huzuni. Haya bil ikhtisar ndiyo yaliyokuwa maisha yetu. Vijana nyinyi hamkuja kuyaona, kwa hivyo mumekosa sana kuona namna watu walivyokuwa wakishirikiana katika misiba hii. Lakini mara mambo haya yamekuja, ama yameondoka au yamedhoofika kidogo kidogo, imekwenda mpaka tunkuja jitambua sasa. Kuna watu wakifiwa na maiti wao hawataki kusomewa khitma, au wakiwa wataka, kuna nusu nyingine katika mlango haitaki kusomewa khitma. Ndani ya mlango mmoja kupatikana watu wagombana, yule asema maiti asomewe, ndugu moja, watoto wa yule maiti waweza kugawanyika, wakawa wako watakao wasomwe khitma, wako ambao hawataki isomwe khitma. Sasa mambo haya yamekwenda mpaka tumefika hadi hii leo. Ikiwa itasomwa khitma ni siku moja, ikiwa itasomwa. Ile ya kusoma makaburini hakuna, ile ya kwenda kuwazuru kila Alhamisi maiti hakuna. Mtu mmoja mmoja ndio bado yuenda, lakini aghlabia wengi wa watu hawendi tena makaburini kuwaombea maiti wao. Leo kama nilivyosema, tumefika hadi watu wamewasahau maiti wao, baba zao, mama zao, mashangazi zao, wajomba zao, hawana habari wala hawajui wameondokewa na mtu. Na haya ni mambo ambayo yamekuja kama mambo ya maulidi, kidogo kidogo yameshambuliwa, yameondoka kidogo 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 kidogo, mpaka tumefika hadi hii. Yaani baada ya kuzuka watu ambao waamini kwamba khitma ni bid'a, khitma haifai, wakashambulia kwa ukali na wakawa hawakujibiwa kwa ukali na hawakujibiwa kwa kuendelea kama alivyofanya wao, kwa sababu ambazo si mahali pake hapa kuzieleza, zataka majlis nzima. Kwa nini mashekhe wetu hawakuyatetea haya mambo waliokuwa wakiamini na wakiyafanya, pamoja na kwamba walikuwa wakishambuliwa? Hii ni maudhu mbali, mpaka uelewe malezi waliolelewa mashekhe wa zamani na jinsi wanavyotazama mjadala. Katika malezi yao ni kwamba wasijitietie katika mambo ya mijadala na mizozo mizozo. Atakaye kuamini amini, asiyetaka shauri yake. Kwa hivyo wakaacha nafasi walipokuwa wakishambuliwa, wao wakawa msimamo wao ni huu, na vijana wengi wakawa hawatazami mambo kama watazamavyo mashekhe, wao watazama ukishambuliwa kama hukujibu ushindwa. Wakawa vijana wengi wavutika upande ule kuona kwa kuwa mashekhe wetu wa asli hawana huja, kwa hivyo wameshindwa, kwa hivyo la sawa ni hili la wanaoshambulia. Kwa namna hii upande ule wa kupinga mambo ya khitma ukapata nguvu, na taban nguvu zenyewe hawakupata kwa kuwa basi walikuwa wakishambulia tu, watoa huja, watoa huja, watoa aya, watoa hadithi za kuonesha kwamba khitma haimfikii maiti.
Si kwamba huja tu akasema, atoa aya akakwambia aya hii yakataa na hadithi hii yakataa. Wakishatoa hujja zile, ndio na watu wakawa huzishika na wakaenda kwa mashekhe wa upande wa pili, ama wakawapa majibu. Lakini kama ilivyo desturi yetu, majibu yetu huwa ni majibu ya aya kwa aya, hazina maelezo. Tatizo moja tulilonalo ni kwamba wengi wetu si matulabil ilmi, si watu ambao tumesoma dini kwa miaka hii ya sasa. Kwa hivyo si rahisi mtu wa namna ile kumpa aya tu ukamwambia nenda, mpaka umueleze ile aya uichambue mpaka aielewe, ili akenda kitolewa ngaa awe anao maswali ya kuuliza. Hal kadhalika hadithi. Lakini ikiwa utampa aya kwa aya, huwa matatizo ni yale ya kuviringwa. Sasa wanazo hujja zao walizozitumia, na hujja hizo ndizo ambazo tutaziangalia katika hizi majlisi zetu insha Allah. Kitu muhimu ni kwamba kwa sasa hivi tuelewe kwamba masala ya khitma kuwa yamfikia maiti au haimfikii ni masala ambayo wanazuoni wamekhtalifiana. Wako wanazuoni wanaosema yamfikia, wako na wanazuoni wanaosema haimfikii. Kwa hivyo, kwanza si haki kulieleza jambo hili kana kwamba kuna itifaki kwa wanazuoni wote upande huu au upande huu. Ni makosa kusema wanazuoni wote wakubali kwa kuwa khitma yamfikia maiti, kwa sababu wako wanazuoni wasemao haimfikii. Kama ambavyo ni makosa kusema wanazuoni wote wasema haimfikii maiti, kwa sababu wako wanazuoni wasemao yamfikia. Sasa wale wanaosema haimfikii wana hujja zao, na sisi tusemao yamfikia tuna hujja zetu. Wao wategemea aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na sisi tutegemea aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo mimi maukifu yangu ni kwamba khitma yamfikia maiti, na katika majlisi hizi nitajaribu kueleza sisi tuaminio kwamba khitma yamfikia maiti, kwanza twategemea nini? Ni kitu gani tunachokitegemea kuthubutishia kwamba khitma yamfikia maiti? Ni muhimu tulielewe hilo. Pili, nitajaribu kueleza vipi sisi twakhtalifiana na wale wanaozitoa aya fulani na hadithi fulani kuonesha hazimfikii. Vipi twakhtalifiana katika tafsiri ya aya zile na hadithi zile? Yani wale wanaosema wakati aya na hadithi, sisi twazifahamuje zile aya na hadithi?
Twazifahamu kinyume na wanavyozifahamu wao. Ndiyo sababu sisi tukawa na msimamo tofauti na msimamo walionao wao. Kwa hivyo ni juu ya mtu kusikiliza sisi tumetegemea nini kuthibitisha kuwa yamfikia maiti, na vile vile sisi twazijibu vipi zile aya na hadithi zitolewazo kuonesha haimfikii maiti. Haya mawili ndiyo nitakaojaribu kuyaeleza, lakini kabla hata sijayaeleza hayo, kuna misingi maalumu ambayo sisi tunaoamini yamfikia maiti na wale wanaoamini haimfikii maiti tukubaliana juu ya misingi hiyo. Sote pande mbili kuna misingi maalum tukubaliana. Msingi wa kwanza ni kwamba imani imfaayo mtu ni ile imani iliyoandamana na amalun salih. Imani tu haina amal, haina maana. Kwa sababu ya kuamini hivi, pili twaamini kwamba imani ambayo imetindika na amal, imani ambayo imetengeka haina amal, haimfai mtu. Msingi hii twakubaliana sote, na ndiyo sababu tukawa tuambiwa mara kadhaa wa kadhaa katika Qur'ani, alladhi amanu wa amilu salihati. Utaona inamandamizwa kuamini na kutenda njema. Kwa hivyo ndiyo tukawa tuamini kiokozi cha pekee, kitu cha pekee kitakacho kuokoa wewe ni kuwa na imani ukaiandamiza na amal salih, na amali njema. Imani ambayo hukuiandamiza na amali njema haitakufaa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, laisa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Imani si kwa kutamani tu, si ukae useme wewe ushakuwa mu'min tu, lakini ni ile ambayo imetua katika moyo na ikasadikishwa na vitendo vyako, ukaifanyia na vitendo. Imani tu ambayo haina kitendo ni kama umeme ambao haukuwashwa. Umeme, banka ile ambayo haiwaki, taa ambayo haiwaki, inayo umeme lakini hauna faida kwa sababu haukuwashwa. Faida tuipata taa hii iliyowashwa, tuwapata na banka hii iliyowashwa, matokeo yake twayaona. Sasa imani ikiwa haina kitendo, nkama taa ambayo haikuwashwa, nkama banka ambayo haikufunguliwa, haikuwashwa. Ukiwasha utaipatia faida, na imani ukiifanyia kitendo ndio utaipatia faida. Sasa haya ni mambo twakubaliana, lakini pamoja na hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa ukarimu wake vile vile amemfungulia binadamu mlango wa kunufaika kwa jambo lifanywalo na mwingine baada ya yeye kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa utukufu wake na kwa fadhila zake, baada ya kwamba ile imani na amali ufanya wewe, ametufungulia mlango wa kunufaika sisi baada ya kuwa tushakufa. Mtu mwingine akafanya amal, sisi nasi ikatunufaisha. Sasa amal za namna hiyo ziko aina mbili. Amal ambazo zamnufaisha mtu baada ashakufa ziko aina mbili. Moja ni amal ambayo wewe mwenyewe uliifanya kabla ya kufa, lakini ikaendelea baada ya wewe ushakufa, ikawa amal ile ya kunufaisha wewe. Mathalan, wakati wewe uhai umetimba kisima, watu wakanwa maji, ukafa wewe, kisima kile ukakiwata chaendelea. Wewe ushakufa, lakini ile amal ulioifanya kabla hujakufa yaendelea. Sasa kadri inavyoendelea amali ile, na wewe wanufaika kwa amali ile kule kuzimu uliko. Hiyo ni aina moja. Au ni umesomesha, umewata wanafunzi, wanafunzi nao wamesomesha, na wanafunzi wamesomesha, na wanafunzi wa wanafunzi wamesomesha, lakini chanzo ni wewe ndio uliosomesha wale. Wewe mwenyewe ushakufa, ulipata thawabu ulipokuwa ukisomesha uhai, na utaendelea kupata thawabu baada ushakufa. Kwa hivyo ni amal ulioianza wakati wewe uhai na imeendelea faida yake baada ya wewe ushakufa. Au umewata mtoto mzuri, mtoto mwema, ambaye yeye naye akuombea dua wakati wote. Sasa hii ni aina moja ya amal ambayo ya kunufaisha wewe baada ya ushakufa. Kwa bahati nzuri hili halina makindano, halina ubishano, hakuna anayegombana juu ya hili, hakuna Muislamu anayekataa kwamba amal za aina hii za kunufaisha wewe baada ya kuwa ushakufa. Wote wanaounga khitma na wanaopinga khitma hili wakubali, kwa sababu kuna riwaya kadhaa wa kadhaa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zazungumza kuonesha kwa kuwa mambo haya ya mnufaisha mtu baada ya kufa. Hatuwezi kutaja yote, lakini tutaje mbili. Moja ni ile hadithi isemayo, idha mata ibnu adama inqata'a amalu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Hii ni hadithi ambayo kila mmoja huitaja kuonesha kwamba mtu apata manufaa ya amal aliyoifanya wakati alipokuwa hai, ikaendelea mpaka baada ya anshakufa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosema kwa kuwa man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, mtu yoyote ambaye ataweka mwendo mwema, ataweka sunna njema, basi atapata malipo yake na malipo ya yule mwenye kuifanya amal ile ya sunna aliyoiweka.
bila ya kupungukiwa na kitu katika ujira wake. Na mwenye kuweka sunna mbaya atapata dhambi za kuiweka sunna ile na dhambi za kila atakayefuata sunna ile mbaya, bila ya kupunguziwa dhambi zao hata kidogo. Sasa hii ndiyo aina moja ya amal ambayo yamnufaisha mtu mpaka baada yeye mwenyewe ashakufa. Aina ya pili ni amal ambayo yule maiti yeye mwenyewe hakuifanya, mtu mwingine amemfanyia. Je, atanufaika kwa amali hiyo? Ya kwanza ni yeye mwenyewe aliifanya alipokuwa hai, imeendelea mpaka baada ya kufa. Ya pili ni kwamba wewe umekufa, amali ile wewe hukuifanya, amekuja ifanya mtu mwingine. Je, utapata thawabu za amali iliyofanywa mtu mwingine baada ya wewe kufa? Hapa ndipo penye makindano, ndipo ambapo twapingana hapa. Wao wasema maadamu amali ile hukuifanya wewe, wewe huwezi kuipatia manufaa. Sisi twasema hata kama amali ile hukuifanya wewe, manufaa yake ya kufikia. Moja likiwa ni kama hiyo khitma. Wao wasema wewe ukisoma Qur'ani wapata thawabu, lakini thawabu zile huwezi kumfikishia yule maiti, kwa sababu maiti siye aliyesoma Qur'ani. Sisi twasema la, kama wewe wataka thawabu zile zimfikie maiti, zamfikia maiti, japokuwa yeye siye aliyesoma Qur'ani. Hapa ndipo tunapokhtalifiana sisi na wao. Tukubaliana mathalan kwamba maiti anufaika kwa dua tumsomeazo, tukimwombea dua maiti anufaika. Wao wakubali hilo na sisi tukubali hilo, lakini suala ni kwamba kama si dua, tumefanya amali nyingine ya kutaka takarub kwa Mwenyezi Mungu isiyokuwa dua, wao wasema haifikii thawabu zake maiti. Sisi twasema yamfikia. Sisi twasema tunao ushahidi wa kuwa mtu aweza kufa na akawa hakufanya jambo likafanywa na mtu mwingine baada ya yeye kufa na likamfikia. Sisi twasema kwamba maiti aweza kufa akawa hakufunga, kisha akafungiwa.
Mtoto wake au mtu wake akamfungia, yeye hakufunga akafungiwa, na ikawa imemnufaisha yeye kufungiwa saumu ambayo yeye hakufunga. Hal kadhalika hija ni hivyo hivyo, na sadaka ni hivyo hivyo, na kutekeleza nadhiri ni vivyo hivyo. Na hizi zote ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizosema kwamba mtu aweza kufungiwa, mtu aweza kuhijiwa, mtu aweza kuondolelewa nadhiri, mtu aweza kutolewa sadaka. Ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo wao pia wakubali kwa kuwa hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam na ni za kweli. Isipokuwa wao husema kwa kuwa mambo haya yafanywe na mtoto wake yule maiti, na mtoto ni katika kasbi ya maiti, na hii haipingwi. Utoa hoja hiyo ambayo nitairudia mwisho wa majlis, hoja hiyo. Lakini hadithi hizi wazikubali kwa kuwa ziko za mtu kufungiwa, mtu kuhijiwa, mtu kutolewa sadaka. Lakini baada ya haya, hoja kubwa wanazozitumia kupingia khitma kufika kwa maiti twaweza kusema ni mbili. Hoja ya kwanza ni ile ya sura ya 53 aya ya 39. Sura ya 53 aya 39 isemayo wa alaysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hatapata ila lile alilolifanyia amal. Hii ni hoja yao moja wanaotumia. Hoja yao ya pili wanaoitegemea ni idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa bithalathi, binadamu akifariki basi amali yake yote hukoma isipokuwa kwa mambo matatu, ndio ile sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Hizi ndizo hasa hoja kubwa wanazitumia. Sasa kuwa hii ni aya ya Qur'ani, sisi pia tukubali kwa kuwa hii ni aya ya Qur'ani. Wa alaysa lilinsani illa ma saa, sisi twaikubali kwa kuwa hii ni aya ya Qur'ani, lakini twasema haizuii khitma kumfikia maiti. Idha mata ibnu adam inqata'a amalu, sisi pia twakubali hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini twasema hadithi hii haizuii khitma kumfikia maiti. Kwa maneno mengine ni kwamba sisi tulivyoielewa aya hii sivyo walivyoielewa wao. Sisi tulivyoielewa hadithi hii sivyo walivyoielewa wao. Sasa ni juu ya Waislamu wasikize maelezo yao ya aya hii, wasikize na maelezo yetu ya aya hii, wasikize maelezo yao ya hadithi hii na wasikize maelezo yetu ya hadithi hii, ndipo watakapoelewa na wao wenyewe waamue, waone, je, sisi tusemapo khitma yamfikia maiti hatuna huja, hatuna maelezo, twajisemea, hatutegemei aya au hatutegemei hadithi? Kisha ndio waamue. Sasa kuelewa hayo itabidi tuzichambue.
Hoja hizi moja moja. Kuhusu hii aya ya 39 katika sura 53, hoja yao wanaosema ni kwamba aya hii, kwanza tuisikize aya, wa alaisa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hana isipokuwa yale aliyoyatenda. Wao wasema aya hii yaonesha wazi kwamba binadamu atalipwa kwa yale aliyoyatenda. Sasa likiwa jambo jingine, khitima yeye hakuisoma, kwa hivyo khitima si jambo alilolitenda. Ikiwa ni hivyo, kuwa khitima haitamfikia yeye, hataipata, hataipatia thawabu yake. Hivi ndivyo walivyoielewa wao aya hii, na wasema ikiwa ni hivyo, basi vipi binadamu atanufaika kwa jambo ambalo hakulitenda, hali Mwenyezi Mungu amesema binadamu atapata lile alilolitenda? Tumeelewana? Hii ndiyo hujja yao. Sisi twasema kwanza, twasema kwamba aya hiyo haina maana hiyo. Sisi hatukuielewa hivyo, kwa sababu kama hivyo itakuwa yapingana na aya kwa mfano ya 59, ya sura ya 59 aya ya 10, sura ya 59 na aya ya 10, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Qur'ani aya hii yatueleza wazi kwamba watakaokuja baada yao watakuwa wakiwaombea maghfira wale ambao wamewatangulia. Sasa kuomba maghfira ni katika amal ambayo haikufanywa na wale waliokufa, imefanywa na waliokuja baada yake wakawaombea wao. Kwa hiyo itakuwa kama aya yasema mpaka mtu afanye mwenyewe lile jambo, hili halikufanywa na wale maiti, limfanywa na wasiokuwa maiti. Vile vile kama ilikuwa maana ya aya hii hivyo, ingepingana na zile hadithi zilizosema kwamba binadamu atapata thawabu za kufungiwa na mwanawe. Maana suala ni kwamba mpaka afanye maiti mwenyewe ndio limnufaishe. Tuna hadithi zisemazo zafanywa na asiyekuwa yeye maiti na zikamfikia hata awe mwanawe, lakini suala ni kwamba wa alaysa lilinsani illa ma saa, ni kwamba binadamu hapati ila alilolifanya. Kwa tafsiri hiyo tuwaikaa kwa sababu hoja yetu moja ni hiyo. Pili, tualie fuo la maneno, siyaq ya hizi aya, context. Hii aya wa alaysa lilinsani illa ma saa imekuja katika fuo gani? Katika context gani? Hatuwezi kuelewa maana ya wa alaysa lilinsani illa ma saa mpaka tuione katika lile fuo lake, katika siyaqi yake. Kwa Kwa hivyo lazima tuziangalie aya nyingine zilizozunguka aya hii, alaysa lilinsani illa ma saa. Sasa tukiangalia, tuanze kwenye aya ya 33 mpaka 42. Hii wa alaysa linsani aya 39. Kwa hivyo kuweza kuielewa ile mpaka tuanze nyuma aya 33 tuje mpaka 42. Hii alaysa lilinsani iwe katikati, ndipo tutakapoielewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hiyo sura ya 53 aya 33 mpaka 42, afara'aita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda a'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi fa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa wa anna ila rabbika almuntaha. Sasa tuiangalie katika siyaq hii, katika fuoli. Afara'aita alladhi tawalla, je, umemuona yule ambaye amegeuka? Wa a'ta qalilan, akatoa kidogo, wa akda, na akazuia. Aindahu ilmu lghaibi, je, anao ujuzi wa mambo ya ghaibu? Fahuwa yara, akawa yeye aona. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa, au hukuambiwa yale ambayo yamo katika vitabu vya Musa wa Ibrahim na Ibrahim alladhi waffa, ambaye ametekeleza ahadi. Alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba hatabeba mbebaji dhambi za mwingine. Wa alaysa linsani, na kwa maana binadamu, illa ma saa, ila aliyoyafanya. Wa anna sa'yahu, na kwamba amali yake saufa ataiona, itaonekana. Thumma yujahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa malipo yaliyokamilika. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba mwisho ni kwa Bwana wako. Hizi ndizo aya zilizoizunguka aya hii. Sasa ukiangalia katika fuo hili utaona kwamba wa alaysa lilinsani iko baina ya aya mbili za kuonya, aya mbili za indhar. Utaona iko baina ya alla taziru waziratun wizra ukhra kwanza, kisha utaipata wa alaysa lilinsani illa ma saa. Baada ya hapo utakuta kuna wa anna sayahu sawfa yura, kisha wa anna ila rabbika almuntaha. Sasa ukiangalia aya hii utaona kwamba aya zilizotangulia aya hii na aya zilizokuja baada yake zote zungumzia masala ya adhabu, haizungumzii masala ya thawabu. Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba kwanza, alla taziru waziratun wizra ukhra, dhambi za mwingine hazibebwa na mwingine. Kisha ndio ikaja hiyo bidamu hatapata ile aliyofanya. Kisha ikaja na ile amali yake itaonekana. Kisha akakumbushwa kwamba mwisho wake yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote zaonesha kwa kuwa kuzungumzwa masala ya adhabu, hakuzungumzi masala ya thawabu. Sasa kwa maneno mengine, na kwa kila binadamu atajibebea yeye mwenyewe nafsi yake na atalipwa kwa amali mbovu aliyoifanya. Yani ikiwa amefanya mtu mwingine dhambi zile, yeye yule mtu hakuwamo katika kufanya dhambi zile, basi adhabu yake haitampata yeye.
Ukiangalia aya hii ilivyoingia katikati ya aya hizi nyingine, yatuonesha wazi kwamba analosema Mwenyezi Mungu wa alisa lil insani illa ma saa, ni kwamba binadamu hatatukua dhambi za mwingine, dhambi atakazozipata yeye nza lile alilolifanya yeye. Kwa hivyo aya yazungumzia mambo maovu. Khitma si katika mambo maovu, na utaliona kwa kuwa na wenyewe latilika nguvu zaidi kwa sababu ya kutumika neno wizr, ambayo katika Qur'ani yatumika kwa maana ya uzito au kwa maana ya dhambi. Hata Sheikh Abdullah Saleh katika tafsiri yake hili katika alla taziru waziratun wizra ukhra amefasiri wizra ukhra dhambi za mwingine, kuonesha kwamba wa allaisa lilinsani, binadamu hatapata adhabu ya dhambi illa ma saa, illa dhambi aliyoifanya. Hivi ndivyo tunavyoelewa sisi aya hii, na tukiangalia siyaq, context ambayo imekuja aya hii. Sasa kwa hivyo ni kwamba aya yazungumza kwamba mtu yoyote hatabeba dhambi za mwingine wala hatalipwa kwa dhambi za mwingine. Yeye ataadhibiwa kwa dhambi zake mwenyewe na atalipwa kwa dhambi zake mwenyewe. Hivi mmoja. Kisha pili, katika hii wa alaisa lilinsani, katika hapa lilinsani pana lamu hii kwamba hatapata binadamu. Lamu hii katika aya hii si lamu ya kunufaika, si lamu ya intifaa, ni lamu ya istihqaq, ni lamu ya kustahili. Kiswahili siku hizi pia watu hutambua Kiarabu ni istihqaqi. Kiswahili kuna kustahiki, kuna na kustahili. Katika Kiswahili mtu haambiwi astahiki jambo baya, mtu haambiwi astahiki adhabu, huambiwa astahili adhabu. Ndio Kiswahili, kuna kustahiki na kustahili. Ndio ukiwa umfanya jambo umpawa adhabu, wazee walikuwa wakituambia stahili yako, walikuwa hawatuambii stahiki yako, wakituambia stahili yako, manake wastahili baya na wastahiki zuri. Kiarabu yatumika hivyo zote. Sasa hapa ingekuwa kwa Kiswahili itakuwa lamu hii ya kustahili, wa alaisa lilinsani, mwanadamu hastahili illa ma saa, illa ovu alilolitenda. Kama vile ukiambiwa wailul lilmutaffifin. Sasa lamu ile ya lilmutaffifin si ya kupata manufaa, ni ile adhabu ule vele wastahili vele ule, kwa sababu umfanya neno baya la kufifisha mizani, kudhulumu watu. Na lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Sasa lamu ya lahum pale ya kustahili, wastahili ile hizaya kwa maovu uliofanya. Sasa si kwa kuwa kila palipo na lamu kwa kuwa ya kupata jema. Sasa ukiangalia fuo la aya hii, sisi huangalia fuo la aya hii na kutokana na ile tukaangalia na lugha ilivyotumika, lamu hii imekuja kwa maana gani, twaona kwamba hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu azungumza binadamu astahili adhabu ya ovu atakalolifanya. Kwa hivyo kikwetu sisi tunaosema khitma yafika kwa maiti, twasema hii haizungumzii thawabu, yazungumzia iqabu, yazungumzia adhabu kwa huja hizi nilizozitoa.
Zieleza. Sasa kwa hivyo tukiangalia tutaona kwamba aya hii yahusiana na mambo hayo, lakini hata kama tungekubali kwamba aya hii yahusu mambo ya thawabu na adhabu, na hata kama tulikuwa twakubali kwamba lam iliyoko katika wa alaisa lilinsani ni ya kunufaisha, ni lilintifai, pamoja na hayo sisi twasema kwamba aya hii haikanushi kwamba binadamu aweza kunufaika kwa amali ya mtu mwingine, hata kama twaikubali hivyo waifasirivyo wao, ikiwa yule mtu ana sehemu katika amali ile. Kwa mfano, Waislamu wote wa madhehebu yote pamoja na wasemao kwamba khitma haimfikii maiti, wakubali kwamba kesho kuna shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatushufaia kwa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shafaa atakayoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumfanya nini? Amali ya Mtume hatukufanya sisi amali ile, afanyaye ni Mtume, sisi tutaipatia manufaa, tutasameheka kwa kuombewa msamaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeipata vipi? Utaona kwamba tumeipata kwa sababu sisi tuna sehemu yetu katika kuipata shafaa ile. Sehemu yetu ni kwamba sisi tumeingia katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile ndiyo mchango wetu, ndiyo contribution yetu, kwamba tumemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekikubali kitabu alichokileta. Sasa kwa sababu sisi tumechangia kiasi hiki, ndiyo shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itufikia sisi. Kama sisi tulikuwa tukuchangia, hatucontribute katika kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kukubali kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shafaa ya Muhammad isingetufikia, kama ambavyo ni imani yetu kwamba shafaa ya Muhammad haiwafikii makafiri, yatufikia sisi kwa sababu na sisi tumeiendea, muna sa'i yetu katika kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa maneno mengine, sisi wenyewe tumeituma ile shafaa, we have earned it. Tumetuma ile shafaa kwa kuifanyia kazi, kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si hivyo shafaa isingetufikia. Sasa tumeipata hivyo vile vile na ile istighfari yetu tunaowaombea wenzetu wameipata kwa sababu ya kuwa miongoni mwetu. Istighfari yetu haiwafikii makafiri, hata babako kama wewe hukuwa babako hakuwa Muislamu, istighfari yako haifikii babako. Kama wewe si Muislamu, babako Muislamu, istighfari yake haimfikii mwanawe. Kwa hivyo mna sehemu ambayo imeingia. Sasa Kile kitendo cha kuwa umeingia katika kundi la Waislamu ndilo ambalo likumekupatia wewe kustahiki kufikiwa na amali ya asiyekuwa mwenzio. Mtu mathalan kwa sababu ya mwendo wake mzuri, muashara wake, maingiliano yake na watu, hupata marafiki, akazaa watoto, akafanya mambo mazuri, akapendeza kwa watu. Sasa atapata kupendeza kwa watu kama hana kitu alichofanya cha kupendeka? Lazima uwe na sera nzuri, ufanye jambo kupendeza watu wakupende. Lazima uwe wasaidia wenzio upate marafiki. Sio kila mtu apate marafiki, na watu hawapati marafiki kwa sababu ya mwendo wao si mzuri, lakini kuna watu wapata marafiki kwa sababu ya mwendo wao ni mzuri. Sasa baada ya ule urafiki kujengeka, baada ya ule udugu kujengeka, umejengeka, nani aliyeutuma ule udugu? Ni wewe umeutuma kwa sa'i yako, umefanya jambo limekupendeza wewe kwa watu. Watu wale waliokupenda ulipokufa wakakuombea rahma, hawamuombee rahma yoyote, wakuombea wewe na wakakupa hidaya ya ibada walizozifanya wao. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi. Sasa wewe umechuma wewe mwenyewe yale mahaba ya marafiki na ndugu, wakaona wakurehemu wewe, wakuonee, wakuombee rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ujapo ukafanyiwa jambo na wenzio la kuletewa thawabu, ni kwa sababu umeituma. Basi ingekaa ambao hawakuwa na mahaba na wewe namna hiyo, hawakai, hawana wema moja wakumbukao kwako wewe, hawaji wakashirikiana katika kukuombea wewe rahma. Kwa hivyo ni katika kasi yako ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha sisi sote tunajua kwamba swala ya jamaa ina thawabu nyingi zaidi kuliko swala ya mtu peke yake. Kwa nini? Kwa nini wewe uzidishiwe thawabu kwa kuswali na wenzako na zipungue ukiswali peke yako? Ni kwamba ile jamaa ndio iliyokuongezea wewe thawabu. Kwa hivyo umenufaika kwa amali ya wale wenzio kama ambavyo wenzako nao wamenufaika kwa amali yako. Sasa Waislamu wanufaika kwa amali ya kila mmoja kwa mwenzie katika kushirikiana katika swala. Sasa kama ilivyo hivyo ndivyo ambavyo watu wanapokaa wakakusomea wewe na wakupa tunu ya thawabu zao kukupewe katika, kwa kuwa wewe vile vile umeituma ile kwa sababu ya muashara wako ulivyokaa na wale ndio. Kisha tukikubali tafsiri hiyo vile vile, tukiangalia aya hii wa alaysa lilinsani illa ma saa, tunavyo sisi ni kwamba Mwenyezi Mungu alikataa ni kwa mtu hawezi kumiliki. Tukiwa tutaikubali tafsiri yao ni kwamba wewe huwezi kumiliki thawabu za amali ambayo imfanywa na mwingine, lakini aya haikatai wewe kunufaika kwa amali iliyofanywa na mwingine. Vitu viwili mbali, wewe huipata ikiwa hukuifanya, lakini mwingine akufanyia akawa wewe utaipata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii, tukiwa tutakubali tafsiri yao, ni kwamba mtu hatamiliki ila lile alilolifanya. Sasa akishalimiliki Aweze mwenyewe akitaka kulibadilia kwa mwingine na akitaka atakuliweka mwenyewe. Aya haikatai kwa kuwa weweza kumpa mtu kile ulichokipata, mpaka tuoshwe aya isemayo ulikipata huwezi kumpa mtu. Lakini kwa sasa hivi aya hii haisemi kwamba mtu hanufaiki ila kwa alilolifanya, yasema mtu hapati ila alilolifanya. Lakini kuieleza zaidi nitawatolea mfano katika majlis ya kesho insha Allah, ndio tutaweza kuielewa tofauti ya kumiliki na kunufaika. Kwa leo nadhani tumeni hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.